Ya maadui. Niliwahi kusema siku moja, kadiri Mungu anavyokubariki ndivyo maadui wanavyoongezeka. Ndio nilisema jana hapa, wako watu wanakuchukia bila sababu, tena wengine wanakuonea wivu mpaka matatizo unayopata wanayaonea wivu. Umewahi kuona mtu anakuonea wivu hata ukiumwa? Anasema tulienda hospitali kumuona, hey, foleni ya watu, wengine wamemletea hela, wengine si vitu gani, wengine wanaumwa vizuri, wengine wanaumwa vizuri, yaani mpaka natamani na ugonjwa wako kwamba yeye angelazwa hapo ndo apewe hela. Sasa kama natamani, anaona wivu mpaka magonjwa yako. Sasa baraka ambazo Mungu atakupa. Wako watu wana shida, na usifikiri wengine wanakuonea wivu hivi hivi, hawaishii hapo, wanaenda mpaka kutafuta waganga, watafute na ushirikina wa kumalize. Ndio maana niliwaambia watu wakati mwingine uwage na vitu, kwa sababu hasira za shetani zikija pale nyumbani hazitaki kurudi mikono mitupu. Uwage na vitu. Unasema mchungaji, hiyo ndio maandiko ya wapi? Kwani hujawahi kusoma habari za Mgerasi? Yale mapepo yaliondoka mikono mitupu, yalileta hasara gani? Nguruwe. Sasa kusingekuwa na nguruwe yangeenda wapi? Kwa sababu yametumwa kutoka kuzimu, yaleta hasara. Alafu Yesu ameyakatisha kabla hayajaleta hasara. Wanamwambia kuondoka, tutaondoka, tutamwacha huyu mtu, lakini hatuendi mikono mitupu, angalau tulete hasara kwa nguruwe. Yesu akasema huyu mtu ana thamani kuliko wale nguruwe, nendeni. Wakachukua nguruwe, peleka baharini.